Usijidanganye eti ukatega mizinga ili umtungue mwewe. Kama ulikuwa hujui, mwewe ni kamanda, atakwepa na bado ataendelea kusaka wale wanaokwenda kinyume na maadili. Mwewe anajua kwamba hakuna mtu yeyote anayependa kuishi kwenye maeneo yenye taka uchafu au yasiyo na harufu nzuri. Eneo la Ngarenaro jijini Arusha, hali hii imekuwa sawa tu, yaani sawa tu, kwani hapa wahusika wamegeuza kuwa eneo la kumwaga taka ili kufukia mtaro huu anaoona mwewe, huku wakisahau pembezoni mwa mtaro huo kuna makazi ya watu. Mwewe anaiona hali hii kuhatarisha usalama wa wakazi wa eneo hili, hasa wanaoishi jirani na dampo hilo lisilo rasmi. Lakini kwa majirani wa dampo hilo, ikiwemo wewe na jirani mwenzako hapo, huyu hapa, hivi mmeachaje taka zisogee hadi kwenye milango yenu? Yaani hivi hivi tu. Ina maana hamjui madhara ya kuishi na taka? Au mnataka hadi mkumbwe na magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu na kuhara ndiyo mjue kwamba takataka zina madhara? Ah, jamani, amkeni sasa. Ina maana hamjui uchafu ni adui wa afya kwenu na familia zenu. Mwewe anadhani nyinyi ndio mngekuwa walinzi namba moja katika kuzuia kuenea kwa taka kwenye eneo hilo, lakini nyie mmenyamaza kimya, huku mkikataa jicho la mwewe lisiwaone. Nani kasema? Hata ujifiche chini ya bahari kwenye pango, kwa jicho la mwewe utaonekana tu aise. Na kwa nyie mnaojiita mabibi na mabwana afya, tambueni eneo hilo sasa limeanza kutuama maji, ambayo ndiyo chanzo namba moja ya kutokea kwa magonjwa ya milipuko. Hivyo anawataka kutoka mara moja ofisini kwenu na kufika eneo la kambi ya fisi, eneo la Ngarenaro, kuondoa kero hiyo. Mwewe ameona, amefikisha ujumbe, na huyo anapaza mbawa zake. Wa, wa, wa.